Habari yako?
Salama kaka, habari za siku?
Mimi niko vizuri, shikamoo.
Marahaba, habari yako bana?
Mimi niko vizuri kabisa.
Ndio, nashukuru sana, tuko hapa tena kujadili mambo yetu ya kimichezo ili tuone nini tumepata katika michezo wiki hii.
Sawa sawa. Mchungaji, habari ambayo imeshika hatamu hivi sasa, tukiachana na ya kocha wa wekundu wa Msimbazi, tukija Young Africans, habari ni mbaya, ni kuhusu Ibrahim Bacca kulimwa mechi 5 baada ya kile ambacho kilitokea pale Mbeya dhidi ya Mbeya City, kunyanyua daruga kwa mchezaji wa Mbeya City na kuhatarisha usalama wa mchezaji mwenzie, lakini maamuzi ya kutoka pale pale uwanjani, ila maamuzi yamekuja kutolewa na wenye mamlaka ya soka Tanzania kwamba Ibrahim Bacca mechi 5 atakosa baada ya kucheza mchezo usio wa kiungwana, na yule refari wa mchezo huo amefungiwa pia. Kwa taarifa hii kwako umeipokea vipi na maoni yako ni yapi?
Yeah, sorry. Mimi nafikiri nawapongeza tu TFF kwa kwamba sasa wameanza kusimamia kanuni, na ninashukuru kwa sababu wanaenda kuzisimamia ipasavyo. Lakini wasiwasi wangu mimi tu ni kwamba Bacca tayari alikuwa yuko chini, amenyanyua mguu akiwa yuko chini, na mtu akiwa chini nguvu si sawa na mtu aliyesimama. Sawa, wangeangalia kweli katenda kosa, lakini alikuwa wapi? Alikuwa tayari ameshafika chini. Kufika chini maana yake huwezi kuwa na nguvu sawa na mtu aliyesimama. Huwezi ukamwataki mtu ukamdhuru kivile ukiwa tayari wewe mwenyewe uko chini. Adhabu aliyompa Bacca ni kubwa mno. Adhabu ya mtu ya Bacca aliyompa ni sana na mtu aliyempiga ngumi ya makusudi mtu. Lakini ile alikuwa ameshafika chini, amenyanyua mguu, sikatai kama sio kosa, lakini adhabu ile ni kubwa mno. Ukiangalia na ile adhabu aliyoifanya Ambokile kwa Mwenda, kama ni adhabu ya yule anastahili mechi 5, huyu Ambokile alikuwa anastahili mechi ngapi? Mbona naye kafanya kosa la kumhatarisha na mtu kamsukuma mpaka chini? Kwa nini wanaangalia upande wa Yanga tu? Na mimi nawaambia hivi wana Yanga wenzangu, sasa hivi tuwe makini sana na hii TFF. Tuwe makini sana na hii TFF. Kwanza kuna mambo kama mawili. Wanaenda wanasema kwamba wanaenda kusimamia sasa hivi kanuni zitasimamiwa ipasavyo kwa sababu ya lile sakata la hatuchezi. Na kuna kitu hapa, kuna mamlaka yaliwekewa pingamizi nyingi za kutokuwa rais. Na sisi binadamu tuna moyo wa nyama, tuna mambo ya kulipiza kisasi, tuna mambo ya kufanya nini. Huenda mamlaka isijichomeke sana. Nitatumia neno mamlaka kwa sababu unajua kwa ajili ya kuficha kodi. Mamlaka yanaweza yasirizike sana na yaliyofanyika nyuma, lakini mamlaka yanaweza kutoa maagizo afu yenyewe yakakaa pembeni. Sasa tunasema hivi, sisi wanayanga tupo, mpira tunauona na kanuni tunaziona na kanuni kufuatiliwa tunazijua. Haya yaliyotokea Kaubaka sisi tunakubali, wala hatuna shida. Hii ni mechi ya pili tu, bado kuna mechi 28 zinakuja. Wachezaji wote sio maraika. Leo limetokea kwa Bacca, kafanya shambulio baya, kafungiwa mechi 5. Ziende vile vile kwa kila timu, ziende vile vile kwa kila mchezaji. Sio kafanya mchezaji wa Yanga anapewa mechi 5. Nakupa mfano tu, katika lile tukio Bacca alicheza vibaya na Ambokile alicheza vibaya. Mbona Ambokile hajachukuliwa hatua? Mbona kachukuliwa wa Yanga tu? Sasa hivyo tunawaambia kwamba sisi tupo, tunawashukuru kwa kusimamia kanuni, lakini kanuni ziwe na usawa. Kosa lionekane kosa bila kujua huyu mtoto pendwa wa timu pendwa au sio mtoto wa timu isiyopendwa. Hiyo hatutakubali. Sisi ni watu wa mpira, hatukatai matendo ya ovyo katika mpira, hatukubali matendo ya ovyo katika mpira. Tunataka kila mtu acheze kwa kuangalia uhai wa mwenzie, lakini sasa iwe kwa wote. Hivi Mwenda alivyosukuma akaanguka, kama angevunjika mkono wangesemaje? Na mtu katoka nyuma kamfanyia ataki ya nyuma, naye vile vile nayo ilikuwa ni kosa. Kwa nini huyu hata kumpa onyo tu basi kwamba okay sawa, ile sisi hatukuiona vizuri, lakini tumekuja kufuata kwenye replay tumeona na huyu naye alifanya kosa, tunampa onyo asirudie tena haya. Kwa hiyo sisi tuna TFF nawaambia Kwamba wasimamie kanuni kwa usawa. Hizi timu zote ni sawa. Hakuna timu pendwa kwenye TFF zaidi ya timu nyingine. Mimi langu ndo hilo. Na wapa angalizo TFF mapema, wasitoe maamuzi haya kwa kuangalia mapenzi ya timu. Mfano, angalia huyu refari aliyekuwa anachezesha ya Mbeya City na Yanga. Ni mdoa ambao wanamjua, mwaka jana walimshusha mpaka kuchezesha ligi daraja la chini. Kwa nini mwaka huu amempandisha tena bila kutueleza, bila kujua kama amepata mafunzo wapi mengine? Hakuna sehemu ambayo tulizosikia marefari wanaenda kusomea kocha nani mafunzo ya urefari na yeye akawemo, tukaona kweli ameimprove. Sasa wanampa tena mechi ya ligi daraja la ligi kuu bila kujua kama uwezo wake ameupandisha au bado uko pale pale. Sasa hivi kawanyima Yanga penalty. Lakini tayari wameshamfungia mechi tano. Mechi tano sasa hivi kuna FIFA break, si ndio? Kwa hiyo ina maana atakuja kucheza kukaa nje mechi tano, akirudi tena atakuja tena kuharibu mechi ya Yanga, anafungiwa mechi tano. Yanga amekosa pointi ngapi? 6. Kwa hiyo nafikiri wasitafute marefari wa kwenda kukwamisha timu zingine. Na kama refari huyo harekebishiki, kwa nini unamfungia mechi tano? Mwaka jana mlimshusha, mmempandisha kafanya makosa mechi ya kwanza. Kwa nini mnamfungia mechi tano? Kama basi mmeshamuona hawezi, fukuza, ondoa kabisa. Kwa nini wanaendelea kulea maovu? Kwa hiyo akisharudi mechi tano ndo atakuwa ameenda kusoma sheria, ndo atakuwa ameenda kuzijua. Alishushwa mpaka daraja la chini, kwa nini hakujifundisha kuendelea kuzijua? Kwa hiyo ndo mambo ambayo sisi tunashangaa sana kuona TFF kwa nini bado wanalea haya maovu. Mimi si walaumu katika maamuzi ya Bacca, ila tu yasiishie kwa Bacca. Kila mtu akifanya kosa la makusudi akule, maana sasa hivi sasa ni hizo point, ni hizo mechi tano kwa kila kosa. Wa JKT kala mechi tano, wa Yanga kala mechi tano, akitokea mwingine naye apigwe mechi tano. Kusiwe kuna double standard hapa. Mimi yangu ni hayo kwa Bacca.
Kwa Bacca kwako ndio hayo. Maswali mengine yalikuwa watu wanajiuliza kwamba ile mechi ya JKT Tanzania, linesman pamoja na mwamuzi wa kati wamelimwa adhabu, lakini kwa Young Africans, Young Africans dhidi ya Mbeya City amelimwa mwamuzi wa katikati na mchezaji aliyohatarisha ambaye ni Ibrahim Bacca. Lakini kwa lineman hajapewa hiyo adhabu. Imekaa vipi hiyo?
Hiyo sasa si ndo tunashangaa TFF. Yaani mimi na wewe kupata jibu la hayo ni ngumu. Kwa sababu wao ndo sisi tulitakiwa tuwaulize, mimi na wewe tuwaulize. Kwa nini hawa mmempa mmoja tu wakati ile ni seti? Sawa, kama penalty referee hakuona, na linesman kazi yake ni nini? Si ni kumsaidia referee upande wote. Na ndo maana wana nani zao. Mpira kama unaenda kaskazini huku, referee hawezi tena kuja kwenye nafasi ya linesman. Atakimbia huku ili kuona yale ya kule, yupo linesman wake. Yeye huku aone matukio ya huku, kwa sababu linesman hakuna. Na ukiwa unaenda huko hawezi tena kukimbia katika upande wa linesman wa linesman number 1, atakimbia huku ambako hakuna nani? Hakuna linesman, ili matukio ya kula yaone, ya huku amsaidie linesman. Sasa huyo linesman ile penalty hakuiona, na kama aliona kwa nini asimsaidie refa? Na kama aliona akupulia akunyosha, kwa nini na yeye asifungiwe? Sasa hayo ndo maswali ambayo wana michezo sisi tunaulizana. Na bahati nzuri nyinyi waandishi wa habari mkiyaona yale mtuulize, ili sisi mtuulize tupate majibu. Najua sisi hatuna uwezo wa kuwapata na kuwauliza wao. Tutakayoyasema hapa basi watu wengine wayasikie na wao wayasikie, ili waone kweli sasa hivi mpira unafuatiliwa sana. Na sasa hivi media ndogo ndogo hizi ambazo za kwenye YouTube zinasaidia watu kutoa maoni yao, japokuwa ndio wengi wanaonekana kama hizi media zimeleta watu wanaongea ovyo, lakini sio ovyo. Katika ovyo utapata mengine mazuri, utapata mengine ya kukurekebisha. Kwa hiyo hizi media nazo wazipe kipaumbele, wajaribu kufuatilia watu maoni yao. Hawawezi kuyapata yote ya mitaani, waweze basi hata kusikiliza tu, wanaosema vibaya wawaache, wanaosema vizuri wawachukue, kwa sababu ya maendeleo ya mpira wetu. Kwa hiyo maswali uliouliza, kwa nini yule linesman hawakufungiwa, amefungiwa referee tu, na sisi ndo tunashangaa. Labda sasa wao wanaweza wakatusaidia siku nyingine kwamba referee kwa nini afanye kosa peke yake wakati wako wengi, wako watatu karibu wanne sijui.